Welcome to my YouTube channel. Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kufanya mastering wimbo wako wa gospel na kwa sound more good and more professional kwa kutumia plugin nne tu ambazo zinaweza kukupa matokeo mazuri kabisa na ukapata mastering kali na iliyonyooka. Lakini kabla sijaenda mbali, kitu cha kuzingatia, unatakiwa uwe umefanya mixing vizuri ya audio yako. So make sure you mixed well your song, then unaweza ukapata matokeo kama haya ambayo mimi naweza nikaenda kuelekeza. So kama utakuwa umemix vibaya wimbo wako, basi utakuwa una asilimia 98 ya kupata matokeo mabaya pia. So let's go to the point.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha yetu, anatuongoza tunapokuwa safarini, tunakupenda Yesu.
Vitu vingi sana ambavyo watu vinawakosti ni namna ambavyo wakifanya mastering hawapati ile weight nzuri ya mziki. Sometimes mziki unakuwa hujajaa, akipiga mziki wake akipiga na mziki wa mtu mwingine anaona yeah, kuna big difference. Kitu cha kuzingatia cha kwanza, lazima uhakikishe kwanza beat yako umeipa more space. Kwa wale ambao mnaweka beat zenu kwenye Cubase kama hivi, make sure beat yako umepunguza mpaka kwenye kiwango kama hiki hapa cha 7 mpaka kwenye 6. So mimi nimepunguza mpaka hapa kulingana na masikio yangu, lakini pia nika EQ beat yangu ili kusudi siweze kusumbuana sumbuana vocals. Ya nika EQ kidogo, nikapunguza baadhi ya trash frequency ambazo nilikuwa sizihitaji, na vocal yangu pia nikajaribu kuiweka juu kidogo ya beat ili kusudi msanii aweze kusikika vizuri.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha yetu, anatuongoza.
Kitu cha kwanza ni kuglue huo mziki wako pamoja. Sikia tunavyopiga piga haya madude mengi, ma percussion, ma drama, ma kompa, konga zile shika na nini na nini, huwa azili, yani aziwi comparison kwa pamoja, aziwi kitu kimoja. So ili kusudi ziwe kitu kimoja ni kuna kitu kinaitwa compressor, ndio tunakwenda kuziglue. Yeah, kuziglue yani kuzifanya ziwe kitu kimoja kuanzia bass, vocal na kila kitu. So kwenye kuglue pale ni kama tuna level ile zile instrumental na vocal zote kwa pamoja kupata ile fitness nzuri baina ya chombo na chombo. Katika maybe huko mwanzo tunapoanza hatuwezi tukafanya perfection kwenye kila kitu. So hapa tunakwenda ku make sure kwamba tunapata ule utulivu mzuri wa vocal na beat kwa pamoja. So ndio kitu cha kwanza ambacho tunaweka katika chain yetu ya mastering. So hii ndio ambayo nimetumia. Okay, so hii inapatikana hapa kwenye dynamic, then unakuja hapa kwenye hii hapa SSL compressor, fungua hapa, unakuja kwenye preset hapa, utakuja kwenye preset hapa mastering, basi utakuwa umemaliza. Then make sure hapa kwenye makeup inakuwa kwenye 3, make sure hii 3 unaitoa iwe kwenye 0 ili kusudi pale kwenye limit uweze kuja kuboost sauti ambayo unataka, kwa sababu hii makeup ni ya kuongeza sauti, you know.
Baba, Baba,
So sisi hatutaki hii tuitumie kama boost, tunataka tutumie kama compressor peke yake.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu.
Okay, nikizima.
Baba, Baba, yeye ni msaada.
So tuseme labda tuna compress sana, uelewe namna gani ambavyo inafanya kazi.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha yetu, anatuongoza tuna.
So huwa hatu compress sana, lakini pia hakikisha kwamba haka kamshale kanakuwa akavuki hapa kwenye 4, yani icheze hapa katikati ya 4, hapo ndio inakuwa umepata ile leveling nzuri ya sound yako nzima kiujumla.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu.
So effect so unaziweka to the maximum mpaka unazisikia kabisa kwamba hapa zinafanya kazi. Unakuwa unaziweka lakini hazina haja mpaka wewe usikie kwamba sasa inafanya kazi. Huwa zinafanya kazi hata kama usiposikia, lakini tayari zinakuwa zinafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu kadiri ambavyo una add more plugin ndio kadiri ambavyo ile ya kwanza inazidi kuonekana kazi yake ilikuwa nini. Okay, so usipanic kama usikii kitu, tayari vitu vinakuwa pale.
Okay, kuna kitu nimesahau kuongea ni kwamba ukipunguza beat kule ina maana unakuja kupata hii opening space ambayo tunaita room kwa ajili ya kuweka sasa hizo chain plugins za mastering. So kama mziki wako utakuwa unapiga zaidi ya hapa kwenye 12 kwenda juu,
Baba, Baba, yeye ni msaada.
hapo huwezi kufanya mastering yoyote kwa sababu plugins zitapumua wapi? Haziwezi kupata space ya kupumua vizuri. Kwa hiyo lazima zitakuvuruga kwenye mastering na itakulazimisha utoe audio ambayo ipo chini ya kiwango kwa sababu hakuna space ya kuweza kuweka kitu. Kwa hiyo lazima uhakikishe hii blue yako hizo graphic hazichezi sana mpaka kule kwenye 6, angalau iwe kwenye 18, 12 hapo mwisho.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la
So nadhani unaona. Okay. So kitu cha kwanza hapo compressor tayari tumesha set preset, nimekwambia tumia hii hapa mastering. So kama unaona mshale hauchezi vizuri unaweza ukanyonga hii ili usudi uweze kupata hii level nzuri ya hapa katikati.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha yetu, anatuongoza tuna.
So make sure kwamba huo mshale hauvuki 4 na hauikaribii 4 vile vile. Yaani huu mshale hapa haufiki hapa kwenye 4, lakini pia haukaribii sana kwa sababu ukiukaribia sana maana yake compressor itakuwa inafanya kazi kubwa sana. Sisi tunataka ifanye kidogo tu kwa ajili ya kubaluza, yani kwa ajili ya kunyunyuzia tupate kale soft track ambayo inakuwa imepoa kila kitu.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la
Okay, after that tutakwenda kutumia sasa hivi ndio vitu vingine ambavyo mnakuwa muelewi wasumbua. Kitu cha pili ni hapa standard clip. Hii compressor tumeglue, lakini hii hapa standard clip kazi yake inakwenda kucatch vile vitu vilivyozidi katika audio, kwa sababu compressor haiwezi kumaliza kila kitu na hatutumii plugin moja katika kumaliza kila kitu. Ukitumia plugin moja katika kumaliza kila kitu, maana yake unakuwa una overwork, inakuwa inafanya kazi sana, mwisho wa siku inazidiwa na inatoa mziki ambao unakuwa una quality mbaya. Okay, so hii hapa hii standard clip inakwenda ku catch zile peak, so ku glue I glue inakwenda kukamata zile peak za juu juu ambazo zimezidi zile ndogo ndogo, ambazo hizo ndo zinafanya tukija kutumia limiter hata tukiboost kwa kiasi gani mziki wetu unakuwa haumizi. Lakini bila hii maana yake unavyo boost zaidi unakuwa unakuangua zile low noise na uchafu kata kata ambao unaweza ukaibuka huko katika hiyo audio yako. Okay, so tutatumia hii soft clip kwa ajili ya kuhakikisha tuna catch zile piki ndogo ndogo zilizozidi katika audio kama zipo.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha yetu, anatuongoza tunapokuwa safari.
So muona hapo tunapo muona hapo hizi nyekundu nyekundu hapo, na maana hapo sasa hapo alipayuka sana. Kwa hiyo hii inakwenda sasa pale ambako alipayuka, pale ambako kuna kelele inakwenda kushusha automatic, lakini pia unakuwa usikii kama imefanya kazi, lakini inakwenda inakuwa ina catch catch zile piki ambazo zinakuwa zimezidi kidogo.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha.
Okay, so hapo sasa make sure kwamba inakuwa haicatch sana, ina catch tu kidogo, sababu ikicatch sana pia itakuwa inafanya audio kama inakuwa ina audio ikiwa na plugins kwa zinafanya kazi sana, zina audio inasababisha inakuwa kama usikii kama iko original, unasikia kama ina effect fulani, uipate ile ladha yenyewe.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha yetu, anatuongoza tunapokuwa safarini.
Okay, I like from there. So ambavyo unaona yes, ina catch vizuri hizo piki nyekundu. So baada ya hii umemaliza, unakuja kwenye upande wa mastering yako kama hii fresh, hakikisha tu audio yako umeimix vizuri. Basi unakuja hii, unakuja hapo kwenye master, unaachana nayo, unaiacha kama ilivyo. Let's go.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha yetu, anatuongoza tunapokuwa safarini, Yesu.
So umeona mpaka hapo hatujapoteza quality audio, hatujampoteza msanii, hatujapoteza chochote, bado tumestick katika point, yani we have our quality product hapa before hata audio yenyewe tuja export. So make sure unapofanya mastering ni kwa ajili ya hasa kutenga kile chakula mezani kiweze kuliwa, na hakuna mtu anapenda kula chakula kibaya. So make sure kama unaweka kitu unakisikia kibaya, just kitoe. Kama hujui namna kukitumia, basi elewa unakitumiaje vizuri zaidi kusudi usije ukatoa maandazi.
Baba,
Okay, baada ya hapo tutakuja kumaliza na limiter, kwa sababu limiter ndio inafanya sound yetu iweze kubaki kwenye quality moja popote pale inapoenda. Kwa limiter inakwenda kusinika sasa ile misingi ya audio yenyewe kwamba bana, wewe tukipiga kwenye gari utasikika hapa hapa, tukipiga kwenye headphone utasikika hapa hapa, tukipiga kwenye subwoofer utasikika hapa hapa, tukipiga kwenye tamasha utasikika kwenye kiwango hiki hiki. So ndio limiter inakwenda kufanya hiyo kazi. So pia limiter lazima uangalie namna gani ambavyo unaitumia, usiweke mpaka audio yako ikaumiza sana, kwa sababu hii sasa tunakwenda kuboost hiyo audio yetu na kuishape vizuri katika kile kiwango ambacho wewe kwako utakuwa pia unasikia vizuri. Kwa mimi nimeshape hapa katika 3 kwa sababu 3 ndo imenipa quality nzuri, lakini wewe pia unaweza kama unaona kuna 3 haijakupa kitu unaweza kuongeza, labda kama kwenye 3 imezidi sana unaweza ukapunguza, it depend on your audio.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha yetu, anatuongoza tunapokuwa safarini, tunakupenda Yesu.
So you see kwamba hatujapoteza audio yetu kwenye quality, hatujapoteza plugin hazijatutoa katika reli, bado we still have our quality there. Even if kama tukizima vitu tutakuwa tunazima na kuwasha na tutakuwa tunaangalia namna gani ambavyo inaenda.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha yetu, anatuongoza tunapokuwa safarini, tunakupenda Yesu, twampenda Yesu, tunakupenda Yesu.
So ukishaweka hapo, so kama sasa ndio umemaliza bro, bado unaweza kuhisi kama sasa ngoja ni export audio. Hapana, kuna kitu kimoja kinaitwa WLM. Hii sasa hii inakwenda kukuonyesha kwamba je, hii ngoma unaweza ukaitoa katika platform, inaweza kaingia katika platform mbalimbali za dunia kama Spotify, YouTube, Boomplay, Tinder huko. So hii ndio inakwenda kukuonyesha namna gani ambavyo audio yako imetoka. Umeona haya hapa, achana na hizi loops, achana na hii loop, njoo hapa kwenye hii ya kwanza kwenye kijumba hichi hichi. Sasa hakikisha unapokuwa unafanya mastering ya audio yako, hii lazima isome hapo, kuna namba zinasoma. Hizo namba zikisoma kubwa zaidi, maanake audio yako imekosa kiwango kizuri cha mastering. Let's go.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha.
Sasa muona hapo imecheza kwenye hasi 25, 26, lakini hapo mzee inatakiwa icheze kwenye hasi 7, hasi 8, hasi 9 mwisho. 7, 8, 9. Angalau hapo. Kwa hapo tutakuwa audio yako sasa inaweza kaingia katika platform zote za dunia. Yaani imeshiba na imekaa katika viwango ambavyo vinahitajika. So tunafungulia wa mastering chain yetu tuangalie je itasoma mpaka ngapi. Let's go.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha yetu, anatuongoza tunapokuwa safarini, tunakupenda Yesu.
So kama unaona hiyo ya kwangu inacheza hapo kwenye 12 machine kwa sababu huo mziki hauna bass. So hiyo pia namba zinapanda kutokana na ile bounce ya mziki, vyombo nini, ile crew nzima. So hapo haiwezi kafika kwenye 7 kwa sababu mziki hauna bass hiyo. Kwa bass pia ikikuwepo ingesaidia kuweza kugonga hapo kwenye 7, lakini tumegonga hadi kwenye 12, maana yake tumepoteza kama pointi 5 hivi za msingi. Lakini hiyo sio mbaya, ila make sure hii unaiweka, na hii inapatikana hapa katika Umeona hapa analyze iko chini hapa, ukifungua unaiacha kama ilivyo. So unapo master audio yako make sure hapo inagonga kwenye 7 au 8. Umeelewa boss wangu? Bila hivyo maana yake utakuwa umeweka chini ya kiwango audio yako.
Baba, Baba, yeye ni msaada wetu, kimbilio la maisha yetu, anatuongoza tunapokuwa safarini. Tunakupenda Yesu, twampenda Yesu, tunakupenda Yesu, twakupenda Yesu.
Okay, nadhani mlikuwa umeona hapa inagonga hadi kwenye 11. Yes, lakini make sure wewe ya kwako inakwenda mpaka kwenye 9, 8, 7. Hapo inakuwa ngoma iko imeshiba sana. Ila ifike hapo, lakini pia isiwe na makelele wala isiumize. Hivyo ndio jinsi ambavyo tunafanya mastering wimbo wa gospel, lakini pia inabadilika badilika. So next time tutakuja kuelekeza njia nyingine pia namna ya kufanya mastering nyimbo za gospel. Na pia nitakuja kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kufanya mastering pia kwa kutumia EQ. EQ tunaitumiaje katika mastering, tunaishape vipi, tunaikaje na vitu kama hivyo hapo. So mimi sina zaidi bana, to Talent, tukutane katika video inayofuata. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya studio vipo kama jamaa iko namba 3 hapa 800,000, iko namba 5 milioni 1,600,000, ipo namba 8 pia milioni 2,300,000. So unaweza kuwasiliana na mimi kwa ajili ya kupata vifaa vyote vya studio kama sound card, Behringer pamoja na Focusrite. Mimi nauza vitu original kabisa, siuzi vitu ambavyo havieleweki. Nenda kwenye short video utaona kila kitu ambacho nimeshauzia wateja wangu. Wale ambao wanahitaji external yenye full plugins wasiliane kupitia namba ambazo ziko hapo chini ya TV yako. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kujiunga na Talent Music Academy, karibuni sana. Masomo kama haya yanazidi kuendelea. Mimi sina ziada bana, nikuone katika video inayofuata. Bye bye.